Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetoa taarifa yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni kuhusiana na wasanii, ambapo taarifa hiyo inaeleza hivi: taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linasikitishwa sana na matukio na mienendo ya wasanii wa Tanzania katika mitandao ya kijamii kwa kushamiri vitendo vya matumizi ya lugha zisizo na staa, malumbano, kukashifiana na hata usambazaji wa taarifa na video zenye mwelekeo wa kudhalilishana. Vitendo hivi ni kinyume na kanuni ya 25.1.8 ya kanuni za baraza, tangazo la serikali na namba 43 la mwaka 2018. Baraza linatoa onyo na kukemea vikali mienendo na vitendo hivi na kuwataka wote wanaohusika kuacha mara moja tabia hiyo. Baraza litachukua hatua kali kwa msanii yeyote atakayebainika kuendelea na kutenda vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya sanaa. Vitendo hivi vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya awamu ya sita yenye nia ya dhati ya kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa wasanii, wadau wa sanaa na pato la taifa kwa ujumla. Baraza linaamini na kusisitiza kuwa sekta ya sanaa hususan tasnia za filamu na muziki wa Tanzania tulipo sasa zinahitajika juhudi za wasanii wenyewe kwa kujituma zaidi na kuongeza ubunifu ili kufikia tuzo kubwa za kimataifa kuliko kudhani uvumi na kiki zenye kuchafua ndio njia ya kupata mafanikio katika sanaa. Aidha, baraza linategemea kuona hali ya upendo, amani, ushikamano na ushirikiano miongoni mwa wasanii na wadau wa sanaa vinaendelezwa kama hapo awali. Hii imetolewa na kaimu katibu mtendaji Mniko ambaye ndo ametoa taarifa hii. Sasa tofauti na hii taarifa ya Baraza la Sanaa tu kueleza namna ambavyo imekuwa ikisikitishwa na hizi ambazo zimekuwa zikiendelea huko mtandaoni, moja ya msanii ambaye tayari pia ameonyesha kwamba yeye amepigiwa simu na mtu ambaye ameeleza ni kutoka BASATA na amemtaka kesho afike saa 5 asubuhi ni Baba Levo. Baba Levo amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kesho saa 5 asubuhi BASATA. Nikili kupokea simu ya mtu aliyejitambulisha kutoka Baraza la Sanaa na kunitaka nifike kesho saa 5 asubuhi ofisini kwao. Kuanzia saa 3 asubuhi nitakuwa pale, nitaenda na boda ili kuepuka foleni. Linki kwenye bio. Lakini pia sio hivyo tu, tunaona baadhi pia wasanii kama Harmonize na yeye tayari ameshatoa taarifa rasmi ya kwamba ya kuwafikisha mahakamani wale wote ambao wamehusika kumchafua na kwenye hili swala ambalo linaendelea. Lakini pia Harmonize alienda mbali zaidi na kusema kwamba serikali yangu tukufu itanisaidia kumfunga yoyote aliyehusika na kitendo cha kunidhalilisha. Wote sitohitaji faini wala mazungumzo yoyote kwa mtu yoyote ili kukomesha chuki na tamaa. Itunzeni hii itawasaidia. Tembo. Yanakeka emoji ya tembo. Umeona, kwa baadhi ya wasanii tayari wameonyesha, wengine kama Harmonize kaonyesha tayari ameshafika kwenye vyombo vya sheria na ataangalia namna gani ambavyo atadili na wale ambao wamemchafua.